Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam wal iman. Leo insha Allah taala nitajaribu kueleza baadhi za alama ambazo zinazoonesha kuwa ndani ya nyumba yako unaishi na viumbe vingine tofauti na wale ambao kwamba unawaona, navyo viumbe vingine ni majini ninavyovikusudia. Ni baadhi tu, maashara almuslimin, si alama zote, ni baadhi tu za alama. Ukiona baadhi alama kama hizi, basi jua kwamba ndani ya nyumba yako kuna mashetani ambao kwamba unaishi nao ndani ya nyumba kama ile. Jambo la kwanza, ulama wanasema ni samau aswatun ghariba, ni kusikia sauti ambazo kwamba si za kawaida. Mathalan, ukasikia mtoto yualia na ilhali ndani ya nyumba yenu hakuna mtoto. Ukasikia kwenye rumu fulani labda kupigwa mziki na ilhali hakuna mtu yote ndani ya ile rumu. Mara ukasikia kama mtu ya kuita na ilhali hakuna mtu. Kwa namna yote ile ambayo kwamba utakaosikia sauti ambayo kwamba si ya kawaida ndani ya nyumba kama ile, basi jua na kuelewa ya kwamba ndani ya nyumba kama ile uko nao viumbe vingine ambao kwamba unaishi navyo ambao kwamba huvioni kwa macho. Jambo jingine ni ikhtifau au intiqalu al-ashya, ni kupotea vitu katika njia ambayo kwamba ni ya kutatanisha au ni kugura vitu fulani. Mathalan, umeweka kitu hapa ukakitafuta kile kitu na una uhakika kabisa umekiweka hapa, na labda ni katika rumu yako ambayo kwamba hakuingii mtu mwingine isipokuwa ni wewe tu na mume wako, labda isipokuwa ni wewe tu mume na mke wako, na au labda mathalan anaweza kawa hata uishi peke yako ndani ya nyumba na hakuna mtu yote anayekuja, ukatafuta ukatafuta na una hakika kabisa nimeweka mahali fulani, baadaye mara unakuta kile kitu kiko mahali fulani tofauti na pale ulipokiweka, au usikikute tena kabisa kile kitu. Hii ni alama ya kuonesha ndani ya nyumba kama ile unaishi na viumbe vingine tofauti na vile ambavyo kwamba unavyoviona. Vile vile kathratul mashakil wal khilafati, ugomvi na suu tafahum. Kwa ugomvi ni kawaida binadamu atakapoishi, mtapendana vipi mtakapopendana, mwelewane vipi mtakapoelewana, lakini lazima binadamu. Lakini ugomvi ambao kwamba si wa kawaida na mwanzo hamukuwa hivyo, matatizo ambayo kwamba hayakuwa mwanzo, maona tumekosana kwa mambo ya kijinga kabisa, tetu na kila mmoja yuwapanda hataki kushuka, hata ukielezwa vipi, na jambo labda lilikuwa lile lile ukifanyiwa wakati wa nyuma, lakini sasa unakuwa ni mkali, hata mwenyewe unashindwa. Mara nyingine hata ukikaa ukijiuliza, kwa nini mimi nataka hili jambo, lakini basi mimi sikubali. Sasa ukiona na hali kama hiyo, familia watu wanateta, ima mume na mke au baba na mtoto au mama na mtoto na wengineo, ukiona mambo ambayo kwamba naenda si ya kawaida kabisa yalivyokuwa, basi hii ni alama kuonesha ndani ya hii nyumba kuna mashetani ambao kwamba anawagonganisha. Jambo lingine ni dhuhur hayawanat ghair maalufa, ni kupatikana ndani ya nyumba yako wanyama ambao kwamba sio kawaida kupatikana ndani ya mitaa au ndani ya majumba, wanyama ambao kwamba asili yao ni kukaa ndani ya msitu, lakini mara leo umemwona mdudu huyu, mara umeona mdudu yule, mara umeona kitu hiki, mara umeona hayawani yule. Sasa wanyama ambao kwamba au wadudu ambao kwamba sio kawaida kupatikana ndani ya majumba na kawa wanapatikana kwa wingi ndani ya nyumba yako, hii ni alama ya kuonesha kwamba katika nyumba unaishi kuna mashetani. Vile vile alahlam muzjia, ndoto za kubabaisha kila ukilala, mpaka yani imefika wakati mwanadamu hatamani kama usiku uingie, kwa sababu anajua tu akilala ataota mijindoto ya maajabu, mijindoto ya kutisha, mijindoto yani isiyoeleweka na yenye kukithiri kwa wingi. Hii ni alama kuonesha ndani ya hii ni nyumba mnayoishi kuna mashetani. Vile ashur bidhiq, kuhisi dhiki kila ukiingia ndani ya nyumba unaona kwamba ni mbona nikiwa nje si hali hii ambayo kwamba nikiwa ndani, nikiwa nje najisikia niko sawa tu, nikiingia ndani hapa nasikia dhiki, na mbona nikiingia nyumba nyingine sione dhiki hizi ninazozipata hapa. Hii ni alama kuonesha katika hiyo nyumba kuna shetani. Vile vile pia anasema ni kuharibika vitu vyako vya stima, yaani bure bure tu, Kitu umekinunua si kitambo sana, tena umekinunua katika hali ya juu, bei ghali mathalan, umehakikisha kampuni mzuri, ukajikuta imeharibika, hata wewe mwenyewe hauelewi, hata fundi mwenyewe ashinda kuelewa kimeharibika vipi. Yaani si mara moja, ni vitu viharibika ovyo ovyo tu. Hii ni alama na ishara kuonesha kwamba hapa kuna nini? Alkhawfu walhala, kuhisi kubabaika. Kila ukiingia ndani ya ile nyumba unasikia kwamba una wasiwasi. Unajua kuna kuwa una dhiki ndani ya moyo wako, na kuna kwamba ukiingia wasikia wasiwasi haswa, watamani utoke, watamani upige makelele ukiwa katika hiyo nyumba tu. Lakini ukitoka nje, ukiwa kwenye shughuli zako, usikii zile hisia kwamba ulikuwa ukizisikia. Hii ni alama kuonesha ndani ya ile nyumba yako na shetani. Vile vile arrawahi walkariha, kusikia harufu mbaya. Mara nasikia, mbona nasikia kama harufu mtoto ameingia chooni, mbona nasikia kama harufu kuna kitu kimemwagika, mbona harufu mbaya mbaya ambazo kwamba hakuna, hazina sababu yoyote. Vile vile kukithirika, kuchomeka chomeka vitu, mara kitu fulani kimechomeka, mara hiki mara kile. Hii ni alama mojawapo miongoni mwa alama za kuonesha ndani ya nyumba yako ni kuna shetani. Kwa hivyo maashara muslimin, dawa suluhisho ni lile alilosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akituambia kwamba msiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi, tuswali ndani ya majumba. Ndio maana kwamba swala ya sunna ni bora mtu kuswali ndani ya nyumba, inasaidia kuondosha na kuwafukuza mashetani wabaya wachafu walioko ndani ya nyumba. Kusoma Suratul Baqara kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuisoma Suratul Baqara ni baraka na kuiacha ni hasara. Na Suratul Baqara ni sura ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihakikisha kwamba hawaiwezi mashetani, bali hata wale ambao kwamba ni wenye kufanya ruqya wanahakikisha na kuthibitisha kwamba Suratul Baqara ni miongoni mwa sura ambayo kwamba zinazoweza kuwamaliza mashetani kwa njia ya haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi majumba yetu na viumbe wachafu kama hawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala tuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.